Mungu atusaidie sana. Mpaka nakuja leo niko njiani, nilikuwa naendelea kuomba, naomba, naomba, nilikuwa namuomba Mungu kwa sababu mafunuo ya hili somo alinipa saa 11 alfajiri. Nilikuwa naomba, naambia Mungu nisaidie hiki ulichonisemesha akilini, ninaomba nikifikishe kama inavyotakiwa. Maana mwenyewe wakati ananisemesha nilikuwa natetemeka. Nilikuwa nasikia hili somo mpaka naogopa. Naogopa kwa sababu Mungu hakunipa hili kwa ajili yenu, amenipa hili kwa ajili yangu pia. Ninavyoongea hili siwahubiri ninyi. Tunajihubiri sisi wote tulioko hapa sasa hivi. Mungu akanionyesha mengi sana ya kutosha kabisa katika hili somo kwamba hata ninyi wahubiri kuna saa mnaandaa mahubiri ili muonekane mko smart. Kwa hiyo pale ibada imehama, sio kwa Mungu bali ni kwa mhubiri. Na nyamaza kidogo ili ingie akilini. Kuna saa wewe umevaa mavazi mazuri kama unavyojua kuvaa ili uende kanisani. Lengo lako ni ili watu wakuone kwamba unajua kuvaa vizuri. Hata kama unavaa nguo sketi imeshuka mpaka chini, kama tageti yako ni ili utakatifu wako uonekane, umehamisha ibada kwa Mungu, umepeleka kwako, na Mungu ana wivu na hicho kitu. Mungu atusaidie sana. Ni kagumu ila tukameze hivyo hivyo. Tukameze tu, maana neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linaosha. Unapokuja kutoa sadaka, zaka yako na sadaka yako, hili nataka likae kwenye akili yako. Hutoi zaka na sadaka kwa ajili ya mchungaji. Futa. Kama unatoa zaka na sadaka kwa ajili ya mchungaji, unamwabudu huyo pastor. Kama unatoa zaka na sadaka kwa ajili ya mchungaji, unamwabudu huyo mchungaji. Mtu mwenye akili timamu, hata kama mchungaji amkwaze kiasi gani, hata kama mzee wa kanisa awe fedhuli kiasi gani, hataacha kumwabudu Mungu kwa matoleo yake. Maana yale matoleo sio ya mtu. Biblia iko wazi kabisa, mheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Unachokileta hapa sio kwa ajili ya mchungaji. Umekuja kumwabudu Mungu. Mlisikia ombi langu la kwanza wakati naomba ombi la kwanza la ibada, ile la kwanza. Hamkusikiliza vizuri maana mmezoea ni sehemu ya liturujia. Liturujia huku si najua huko Waluteri ni wengi. Na mimi nimetokea Uluterini huko wako wengi sana. Ile neno la Kiluteri zaidi, liturujia. Liturujia usije ukasema kwamba ni kitu cha ajabu. Liturujia maana yake ni utaratibu wa ibada. Kwa hiyo Wasabato mna liturujia yenu, Waluteri wana ya kwao, Wakatoliki wana ya kwao. Tena na nyinyi ndio mko smart na liturujia yenu sana. Kiasi kwamba mtu akikosea kuna viringe kule vinakaa pale, amechemsha pale. Ilitakiwa baada ya fungu ndipo wimbo. Na leo Pastor City akawajia na staili nyingine. Lile ombi langu la kwanza nilikuwa nimesema hivi, nilimwambia Mungu kama unakumbuka, nikamwambia Mungu hivi, tunakuomba ukubali ibada yetu kwa njia ya nyimbo, kubali ibada yetu kwa njia ya matoleo. Kama tukielewa hili kwamba tunapokuja kuimba hapa ni ibada, Mungu atusaidie sana. Nilienda mahali nikakuta watu wanapiga makofi, na hii najua ni ngumu kwenu kuimeza, ila ijiandae, jiandae kidogo. Sasa niliyekuwa naye akaniambia, unaona sasa wimbo umeimbwa vizuri, wameharibu. Wameharibu wapi? Wamepiga makofi. Kwa hiyo ni dhambi. Si wamewapigia hawa, tuko sawa sawa eh? Nikamwambia tulia ndugu yangu, kuwa tofauti kimadhehebu isitufanye kila kitu anachofanya mwenzako wa dhehebu lingine ni kibaya.
Kwa sababu tu haamini dhehebu sawa na la kwangu, kila kitu chake ni nini? Hapana. Nikamwambia hata wewe, alikuwa ni msabato mwenzangu. Nikamwambia hata nyie mnayo kauli kanisani inayofanana na hii. Iko wapi? Wapeni amina. Si tunasemaga hivyo eh? Kwa hiyo wanaopewa amina ni nani? Waimbaji. Ile jamaa ndio akashuka, kweli bwana. Nikamwambia sasa huyu uliyemkosoa watu wapiga makofi, msikilize alichokuwa amekisema mwanzoni. Akasema, alisemaje? Sikiliza alisema. Alisema mpigieni Bwana makofi, sio wapigieni waimbaji. Aisee kweli nimeelewa. Nikamwambia sasa usiwe na papara kwenye ibada. Mungu atusaidie sana. Mashemasi, naomba mnisikilize. Siku utakapojua kwamba kuja kufanya usafi hapa kanisani ni ibada, hutalalamika kwamba fulani hakuja. Mashemasi, nipungieni mkono kama mko hapa. Umewahi kukuta mtu analalamika, leo nimeabudu mwenyewe, mbona fulani hajaja kuja kwako? Unalalamika kitu kama hicho. Ikiwa kuna kitu cha kukimbilia ni ibada. Daudi alienda vitani mfululizo, maana alikuwa ni mtu wa vita yule jamaa. Mpaka Mungu akamwambia, wewe hutanijengea hekalu maana mikono yako imejaa nini? Damu. Maana kila saa jamani kupigana, ni kupigana. Kuna wakati alienda vitani mfululizo, akitoka hapa anakwenda anapiga, akitoka anapiga. Daudi akaandika shairi tamu. Akasema, jambo moja nimelitaka au nalitamani. Anasema nalo nitakamia, nikae hekaluni mwake, niutazame uzuri wa Bwana, nitafakari hekaluni. Yaani jamaa Daudi, ukimuuliza Daudi una shida gani? Anasema nimetamani kumwabudu Mungu mpaka nasikia kiu. Anasema nafsi yangu ya kuonea kiu, shauku. Wewe kama kuna kitu cha kutamani ni ibada. Haleluya, haleluya. Ukija hapa ukifanya usafi, unapiga deki, si unarekebisha hapa, acha malalamisho kwenye ibada. Usije ukafanya kosa kama la Kaini. Maana Kaini badala ya kuangalia ibada yake akawa anaangalia ibada ya mwingine. Na tunakosea hapa, maana kila mtu yuko busy kuangalia ibada ya mwingine. Ameabuduje leo? Mchungaji wangu leo umetupa somo leo. Pastor akasema mimi nitapiga magoti alafu ninyi mtasema. Nilikuwa nimesubiri nione Farisayo wana wa Masadukayo waanze kusema mchungaji amekosea. Na nyinyi ni mashahidi mlioko hapa ambao wanaangalia live hawajui ninachokisema na hawakuwepo. Nyinyi ni mashahidi. Wakati pastor anaanza kufanya ile ibada, hamkusikia uwepo wa Mungu usio wa kawaida, tofauti na tulivyozoea. Mungu atusaidie tumwabudu yeye. Na unapotoa msaada kwa jamii, jua unafanya ibada. Haleluya, haleluya. Wakati fulani niliwarusha vijana fulani wale mliokuwa mnafuatilia watu kwa Mwanza. Kuna vijana walemavu watano kama sijakosea, naweza nisikumbuke namba vizuri, japo mpaka leo nawasiliana nao. Tukachangisha mchango pale kwa ajili ya kuwasaidia wapate nyumba na nini. Mmoja alifariki, lakini wengine bado wapo, bado naendelea kuongea nao. Sasa siku nyingine tena nikarusha ile picha yao, kwa sababu ndipo nilipokea taarifa ya msiba. Kuna mtu mwingine akanifuata akaniambia, Pastor, mbona umewarusha hawa? Huoni kwamba ni vibaya? Nikamwambia nimekosea wapi? Kwamba mbona ukimisi rafiki yako una post Instagram? Kwa kuwa hawa wako hivi hawastahili kupostiwa. Sijui unanielewa hapo eh? Baadaye akaniambia, unaona kama uliwachangishia hela wakati fulani? Nikamwambia a, Nilikuwa nawaongoza watu kwenye ibada ya kumwabudu Mungu kwa kusaidia maskini. Haleluya. Ukielewa kwamba ibada, kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu, utakuwa na nidhamu katika kila kitu. Hata jinsi unavyowajibu watu utakuwa makini, na ukigundua umekosea utarudi kuomba msamaha haraka sana. Mungu anastahili kuabudiwa. Shadraka, Meshaki na Abednego wananifurahisha, wamepandishwa cheo, wapo kwenye cheo cha juu, ni washauri wa karibu na mfalme. Alafu sanamu inasimamishwa, kila mtu ana sanamu yake. Kila mtu hapo ulipo, kila mtu ana sanamu yake. Sanamu yako inaweza ikawa ni mume wako, ndiye sanamu yako. Amenikataza nisiabudu. Kwa hiyo nimeona ili kulinda ndoa niendelee kubaki hapo. Sanamu yako imewekwa tayari, iko hapo kabisa. Na ukianza kutembea barabarani, ukiona kuna mtu anaheshimu sanamu ya Bikira Maria pale, unaanza kusema ona hao wanaabudu nini? Sanamu. Lakini wewe je? Kuna wengine sanamu ni mtoto. Siwezi kumwabudu Mungu. Kwa nini? Nimejifungua. Kwa hiyo waliojifungua hawafanya nini? Nyie si ni mashahidi haya mambo, si hapo jamani? Inapokuja hoja ya ibada, Mungu halinganishwi na kitu chochote. Muabudu Mungu yeye pekee. Shadraka, Meshaki na Abednego wanamjibu mfalme kibabe. Wanasema, Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na moto huu, lakini Mungu tunayemtumikia anaweza pia asituokoe. Wewe unamwabudu Mungu wakati amekuokoa tu, hutaki kumwabudu wakati akiacha kukuokoa. Hawa jamaa wanasema huyu Mungu tunayemtumikia ni complicated. Mfalme tunamuelewa huyu Mungu, kuna saa unaweza ukafikiri anakupeleka huku, kumbe anakupeleka huku. Mungu wenu ukoje? Kuna saa anaweza kuingiza kichakani kabisa, ndio usipoangalia unamuelekeza hata namna ya kuendesha gari. Anasema lakini iko hivi, hatuwezi kupigia magoti sanamu yako hii. Anasema basi nitachoma moto. Anasema sawa, funga vizuri. Wakafungwa vizuri. Anasema leta wanaume wenye nguvu, askari shupavu. Hasira ikawaka, anasema ongeza moto mara saba, kamata upande huu na mwingine huku. Moja. Ingekuwa ni wewe kabla hajasema amesema basi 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 baba. Sasa nenda kwa mfalme, nimeamua. Na ni rahisi kumwona mwenzako akiwa amekosa imani, lakini ni habari nyingine kujiona we mwenyewe. Nenda kaangalie vitu ambavyo ulisarenda kwa sababu ya kuhofia ajira yako. Tuko sawa sawa eh? Kwa sababu ya kuhofia kukosa pesa. Nenda uangalie wakati ulipokuwa unaumwa sana, kila kitu kilishindikana, dawa zote zilishindikana, ukaambiwa uende kwa mganga, ukakubali uende kwa mganga ili uokoe maisha yako. Haya yote anza kuyafikiria kwenye akili yako, ndipo utajua kwamba chochote ambacho unatii umekuwa mtumwa wake. Siwezi kusahau kale katoto kule Syria, wakati wale jamaa wa itikadi kali walipoenda kule Syria, wakati wanaua watu. Unajua Syria, Misri, kuna Wakristo wako pale na dhehebu kubwa ni Coptic. Mmewahi kuwasikia hao? Ni wa zamani hata kuliko nyie. Coptic ni wa zamani sana kuliko hata nyie. Sasa huku Syria wako pia wengi na Orthodox pia wako hapo kadhaa, lakini mtoto unayekuambia habari zake ni mtoto wa Kikoptic. Wakati wamekamatwa wakaambia wanauawa, katoto ka miaka, siwezi kukumbuka vizuri maana mambo ni mengi kichwani, lakini roughly ni mtoto wa miaka wa darasa labda ile picha yake ukiona kwa makadirio ya kwetu, labda wa darasa la 4 hapo au la 3, mdogo. Baba yake amefungwa na kenyewe kamefungwa pale, wanakatwa kichwa. Yule jamaa ameshika upanga ili akate pale. Walikanong'oneza mara kadhaa, wakaambia mkane Yesu. Kale katoto kalimwambia yule bwana ambaye ndiye mkata kichwa. Huyu bwana naye sasa hivi ameshakuwa Mkristo. Haleluya. Kakamwambia, unajua watoto wa Kiarabu ni majasiri. Hey. Wale watoto wenyewe waoneni vile ni jasiri. Akamwambia yule bwana akasema hivi, nilifundishwa, anamwambia yule bwana, Biblia yetu inasema uwe mwaminifu hata kufa. We mtoto sema siwezi kugeuka. Kakaonyeshwa, kwa sababu kalisimulia baadaye, kanasimulia kale katoto kwenye kisa chake, kanasema kalionyeshwa mafuvu ya watu waliochinjwa. Kakaambiwa angalia wenzako waliokataa hao. Akasema siogopi, fanya mfanavyo, mimi siogopi. Haleluya, haleluya. Baadhi wanasema kaliguswa, baadhi nimesema wanasema huenda kaliguswa na kisa cha mtoto mwenzake ambaye wakati anakaribia kupigwa risasi, amini kukatwa kichwa, yule mkata kichwa alipigwa risasi na sniper wa Kimarekani. Lakini mwingine anasema huyu mtoto hata habari hakuisikia. Lakini kalibaki na uaminifu mpaka mwisho. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ndivyo anavyosema Yesu. Usikubali kupeleka ibada yako kwa pesa. Usikubali kuabudu mali. Usikubali kuabudu kazi. Usikubali kuabudu mtu. Usikubali kujiabudu wewe. Kataa. Hata ikikugharimu kifo, baki kumwabudu Mungu aliye hai. Nataka nisome dondoo moja ukiwa umesimama. Naomba msimame. Kwenye barua ya 42 ya Ellen White ya mwaka 1879 anasema, nitasoma kwa Kimombo alafu nitaitafsiri. Let these words be your motto. Maneno haya yawe kauli mbiu yenu. Stand up for Jesus. Simama kwa ajili ya Kristo. Though it may require any sacrifice, hata kama ikihitaji kujitoa mhanga au kafara yoyote, any self denial, au hata kujikana nafsi yako. Kwa lugha nyingine, kama itakubidi kupoteza utu wako kwa ajili ya Kristo, upoteze. Poteza. Poteza. Ndio maana alipoulizwa Yesu, amri ipi ni ya kwanza? Akasemaje? Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako, kila kitu. Yaani kama vile unajitoa kabisa kabisa kabisa. Ukikuta ninajiombea mimi mwenyewe, naombea ubongo wangu. Kama kuna kitu namwambia Mungu sana, namwambia Mungu, bariki, tengeneza ubongo wangu uwe vizuri, sio ili niwe na akili nipokee sifa kwa watu, ili utumie kwa kazi yako wewe. Kwa Mungu akitengeneza ubongo wangu, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake. Mungu akinipa nguvu ya kuhubiri hapa, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake. Na kuna wakati ni najaribu kusimama na mimi nachoka, ni binadamu. Nikijikuta nimechoka, siwezi kwenda kuhubiri, kufanya kazi yoyote, namwambia Mungu hivi, ukitaka nikafanye, nipe nguvu.
Ukitaka leo nisifanye, napumzika. Na inakuwa hivyo hivyo. Sitaki chochote kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake. Hata kuna saa unaweza mchungaji, kuna wakati unamwomba Mungu pesa, ndio napiga magoti kabisa, naambia Mungu nahitaji AB na kiasi kadhaa, na nikimwomba simwambii tu pesa, namwambia na kiwango, lakini kwa masharti haya. Namwambia Mungu, hizo pesa ambazo nakuomba unipe nazihitaji kwa ajili yako wewe. Na nikiona hajanipa ni kwa sababu najua kabisa zilikuwa kama zingekuja ilikuwa kwa ajili yangu, ndio maana amezuia. Lakini ikiwa ni kwa ajili yake anazileta. Rafiki yangu ambaye umesimama hapa na unayenitazama, lengo langu la somo la leo kuanzia mwanzo hadi mwisho na yote niliyoyasema yahitimishe katika hili: Mungu anastahili kuabudiwa kwa gharama yoyote. Anastahili kuabudiwa. Naomba turudie ule wimbo wetu namba 5 tukiwa tumesimama. Na kama microphone zenu zinafanya kazi vizuri, nipate waimbaji kulingana na microphone na sauti. Tuna microphone ngapi? Ziko 4. Basi naomba sauti, kila sauti mwimbaji mmoja mmoja hapa. Njoni hapa mbele. Wimbo namba 5. Ingekuwa tumeweza kupata kwenye soft copy mahala fulani, tungewarushia na wenzetu walioko online ili waweze kufuatilia pamoja na sisi, lakini sisi tutaimba hapa. Oh. Sauti ya ngapi unaimba wewe? Unaimba sauti ya ngapi? Bass. Wewe ya ngapi? Ya kwanza ya kiume. Nataka zitoshe zote. Wewe sauti ya ngapi? Shika. Sasa twende vizuri. Ya tatu tumekosa wewe. Utaimba. Na wewe tuimbe kwa nguvu kabisa mafungu yote ya wimbo huu. Sogeni kidogo upande wangu. Twende.
Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana, hupewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungukiwa kwa wema, mkombozi wetu, rafiki mwema.
Rudia fungu la mwisho.
Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe.
Tafakari sentence.
Kamwe haupungukiwa kwa wema,
Mkombozi wetu, rafiki mwema. Tafuta nafasi upige magoti. Wakati umepiga magoti hapo sasa, fumba macho yako, sikiliza maelekezo. Wakati umefumba macho yako sasa, tumia dakika chache kuomba msamaha kwa Mungu pale ambapo ulihamisha ibada yake ukaipeleka kwa vitu, pale ulipoabudu mali, pale ulipoabudu kazi, pale ulipoabudu watu, ulipoabudu mpaka bosi wako. Na ibada ya kuabudu vitu, watu, kazi, si lazima uwaimbie nyimbo, lakini pale ulipopatia kipaumbele kuliko Mungu, uliabudu vitu hivyo, ni dhambi. Mwambie Mungu akusamehe. Na unapoomba huu msamaha, amini umesamehewa. Mwambie Mungu akupe roho ya ibada ya kumwabudu yeye pekee.